Safi, kali hiyo. Uchwele. Kali hiyo.
Kuna bingwa? Oh, kuna bingwa?
Bingwa yupo, kuna uwanja ambao hauna bingwa mzee.
Nyanyua nini kabisa. Game over.
Over hapo unamaliza game hapo? Tuweke chanje nje kabla hujamaliza.
Sio kwamba namwamsha bingwa hapa alafu unazingua utalala wewe unajua. Mimi nikimwamsha.
Mwamshe mzee, mimi nimekuja kucheza.
Twende hapo kwa mdogo, gonga kete yako.
Mwamshe bingwa, mwamshe bingwa.
Oa nanga. Nanga. Oa nanga.
Oyo.
Amka babu na haraja eneo la kazi na wewe.
Sijalala, nimeegesha.
Umejiegesha vipi tulichokuwa naongea hapa umesikia wewe? Sasa sikia, umeona mshikaji hapa. Wewe ukaja na mtaji. Kazi kwako.
Sichezi na walugaluga.
Eh?
Sichezi na walugaluga.
Hela unayo hapo mfukoni?
Wewe ukimwangalia mtu kachomekea huyo hela anatoa wapi?
Sasa mtu anachomekea si ndio hela ana? Hebu angalia kwanza hicho kiatu alichovaa.
Au sikia. Chuma ile pale.
Ile pikipiki?
Eh.
Yaani unaweka pikipiki?
Nigie laki tu.
Ah, mimi nina 50,000 hapa.
Ah, sasa chuma mwanangu kama ile pale nikugie 50,000 kweli?
Kaka, mimi nina 50,000 hapa ndio nilikuwa nayo mfukoni.
Poa.
Umeona sasa ulikuwa unaleta michongo ya dharau.
Ah, bizi sikiliza. Shika hii. Ah, so wewe. 50,000 kwa pikipiki.
Oa mzee, uko serious na unachozungumza?
Uko serious.
Ukiwa pikipiki hairudi tusije tukalaumiana.
Ete stick. Wanatakiwa kuzingatia tu hapa. Wanatakiwa kuzingatia. Basi. Sasa kama umetumwa na shemeji yako hapo sasa ndio unapoenda kuumia.
Yaani
kama
Nanga ni mtu fulani, yeye na vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka.
Safi. Sasa maliza hii hapa mzee mwenzangu tuondoke. Game imeisha hiyo.
Hapo sasa nakuwa kama bosi hapa. Dadeki.
Safi, imeisha hiyo.
Umesikia sasa kaka?
Sitaki maongezi na mtu yote.
Yaani nasema vipi?
Ah, mimi na wewe tumekubaliana vipi? Unaweka pikipiki nimekupa hela, tumemalizana bizi. Shamalizana naye.
Makubaliano 50,000 kwa pikipiki. Jambo limeisha.
Bwana nasema hivi.
Oh.
Angeniongeza 50,000 nyingi.
50,000 gani?
Umesikia kaka?
Nanga ni mtu fulani, yeye na vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake.
Eh, hapa. Wewe mwanamke! Tana! Tana!
Abe!
Ah, wewe mbona unaitikia kaa uko shimoni bwana, njoo fungue geti.
Sasa nina kazi zangu nakuja.
We kazi utakuwa nazo wewe bwana, na haya wasemeje? Unasema una kazi? Bado mpya kabisa. Wajinga ndo wali wao. Chezana na watu wa mjini hapa, sio wengine watoto wa mjini. Fungua na hili.
Subiri kwanza. Ili pikipiki vipi?
Pikipiki yangu nimeshinda kwenye kamari. Kaja mjinga mjinga mmoja kasimamisha ndevu kama blashira cha chandu, kataka 50,000 kwa pikipiki. Mi nani? Mkamaria mie, niache hela iondoke bure. Nimechukua.
Wewe na pikipiki wapi na wapi mume wangu jamani?
Mimi na pikipiki hapa na hapa. Yeye kasema anaweka pikipiki, mimi niweke hela 50,000 ninayo. Nawezaje kuacha mimi mkamaria? Nimemnyoosha, nimechukua. Na yule baba alivyokuwa na maneno mengi, kaondoka, kaacha pikipiki. Ndio nimeileta chombo. Fungua geti.
Sio kweli. Hii pikipiki kama umeshinda kwenye hizo kamari zako, tafuta mtu huko umkabidhi akuletee hesabu. Humu ndani siione hii pikipiki.
Wewe mimi usinifundishe maisha. Hii pikipiki mimi najua pa kuipaki, umo ndani nitapata parking, nitajua naiweka wapi. Umo ndani, fungua geti.
Ila mwanamume mbishi wewe.
Bwana, fungua geti mimi niweke ndani bwana hapo unataka kuanza kuniambia ambia vitu vya ajabu ajabu mimi sielewi. Fungua geti yote mawili, fungua.
Kiboko huyu baba nyewe jamani.
Ah. Wewe vipi?
Pikipiki kwa 50,000.
Nanga ni mtu fulani.
Wewe Agi. Nini hapa?
Nataka kupika.
Kwa hiyo wewe unataka kupika ukioni chombo? Ukioni chombo? Kwa hiyo unataka ukoleze moto wako, kicheche kiruke, kilipue chombo, alafu una hela ya kulipa wewe? Una hela ya kulipa? Wewe hela ya kula inakushinda. Ukija ukalipua chombo, mtaniambia nini? Mtaniambia nini?
Nanga, sikiliza. Unajua usituchoshe na hichi chombo chako we kaka. Hichi chombo tukiingia chooni tusikiguse. Tuko tunapika tusikiguse. Wewe unataka tukifanyie nini? Eh?
Kwani wewe hapa umepanga chumba, haujapanga jiko. Hili eneo la umma na paki popote pale. Kama unataka kupika, pikia chumbani kwako, kapikia chumbani kwako. Sio lazima upikie hapa.
Wewe unataka nikapikie wapi?
Pikia chumbani kwako.
Vipi hapo? Agi, samani sana. Nisamee mishoga yangu. Nimesikia kila kitu.
Ah. Jamani. Sasa wewe unaomba samani umekosea wapi?
Hivi Nanga mme wangu, unavyofanya unaona uko sahihi kweli? Wewe utoke ulikotoka uje kupaki pikipiki yako hapo. Hapo ni njia ya kwenda chooni. Hapo watu ndo wanapokaa kupika. Unataka watu wafanye wapi kazi zao?
Kwa mimi nikalaze wapi?
Kapaki pikipiki wanakopaki wenzako, hapa sio sehemu sahihi. Uone kama unakera wapangaji wenzetu? Hapa tumepanga chumba Nanga, sio sehemu ya kulaza pikipiki.
Yaani wewe uko upande wangu kabisa.
Sio siko upande wako, na ni bora hata ungekuwa unapaki pikipiki yako hapo, una maneno na wenzio. Lakini mtu akigusa utaki. Mtu akipita hapo kaigusa, yani utaki chochote kuhusu hiyo pikipiki. Hebu utoe hapo pikipiki yako.
Nauza.
Hilo ndio jambo ambalo nilikuwa nawaza kukushauri, lakini ningekushauri ninapokujua wewe mwanaume ungekataa. Sasa basi, hiyo pikipiki uza. Haina faida yoyote, sio kwako, sio kwangu. Iuze hiyo pikipiki mume wangu.
Tapata mteja.
Njoo huku tuzungumze, utapata mteja wapi bila kujadili?
Kwa umeiona iko sawa.
Bwana, hii chombo ipo vizuri. Chombo kinanda mwanangu. Ipo sawa kabisa.
Mimi sasa hapo sina maneno. Kama umeangalia chombo, panyu, amna longolongo, mimi nasubiria hela.
Sasa hapa cha kufanya ndugu yangu, wewe niachie kama siku mbili. Mimi nitakuwa nishapata mteja.
Sio siku mbili, hata ukisema siku tatu, ninachotaka mimi hela ama meseji ya muamala basi. Sitaki longolongo yoyote. Wewe ondoka nayo, mimi hapo hela tu.
Sasa nipe na kadi kabisa. Mimi niondoke hapa nimekamilika.
Wewe akili una? Yaani kupe kadi pikipiki inafunga ndoa au nini?
Sana uzaje ndugu yangu bila kadi?
Yaani pikipiki huwezi kuuza bila kadi? Kadi ya nini?
Nanga, sikiliza bwana, hali siku hizi imebadilika. Watu wanakufa, watu wanauawa. Sasa mtu unaenda kumuuzia pikipiki bila kadi anajuaje kama pikipiki ya wizi? Mwisho wa siku mimi ndo napata msala sasa.
Ah. Yaani pikipiki zinakuwaga na kadi. Yaani ukinunua unapewa na kadi yake.
Lazima uwe na kadi ndo tuuze.
Ah! Biashara mwaka ishakuwa ngumu. Wapi tunaweza tukaenda kuuza bila kadi? Amna. Kila sehemu lazima tuwe na kadi.
Uzi mwanangu, uzi. Yaani hapa cha kufanya labda uuze spare.
Yaani niuze tairi,
Unatoa tairi unauza, unatoa honi unauza, taa unauza.
taa. Do.
Hivi.
Unaona biashara ishakuwa ngumu sasa.
Kwani wewe kadi una?
Kadi sina.
Biashara ishakuwa ngumu kweli. Kama kadi una? Pati kitu hapo.
Hizo kelele zenu zote hizo nyinyi.
Eh.
Hamumuwezi.
Anabaki. Huyu, yani huyu.
Au nizamini pambano.
Ah, mume sana mzee.
Oh, kwema jamani.
Eh, kwema vipi bwana?
Safi, mambo mema.
Kama kawaida.
Kama kaa.
Kama kawa. Vipi yule jamaa wa siku ile nimemkuta yule kibonge yule?
Ah. Yule yuko nyumbani kwake bwana, ametulia tu leo.
Ah, nilikuwa na shida naye kweli yule.
Ah?
Eh.
Vipi ulikuwa unataka kulimechi au?
Ah, ikiwezekana maana siku ile kinyonge.
Ah? Basi sawa, ngoja nimwambie mshikaji amfuate. Wewe mtandi? Amcheki nanga chapu basi aje hapo. Poa.
Ah, kumbe huyu kaje. Ehe. Wewe anakuwaje bisi?
Kama kawaida.
Wewe mzee vipi? Kaja tena eh?
Amemleta bwana. Amekuja tena bwana.
Ah.
Ametaka kulimechi.
Sawa, ehe, wewe kwa unafanyaje sasa hivi?
Nimekuja na chuma nyingine
Ah, mkuja na pikipiki nyingine.
ile. Ile pale. Sasa wewe hapa wewe weka pikipiki na mimi naweka pikipiki.
Ah. Ah, ile pikipiki ulioniachia. Kwa mimi hapa nikikula nachukua pikipiki mbili.
Unachukua pikipiki mbili.
Na unanigea kadi mbili.
Ya, nakupa kadi.
Kwa sababu wewe umeniletea mambo ya kitoto kweli, pikipiki nilikuwa nauza ile. Ila siwezi kumuuzia mtu yoyote mpaka kadi. Oya, fungua game ile.
Hamna shida.
Naanze yeye. Nataka nimfunge mtu awe analia.
Yana.
Mbona kama limeisha?
Maliza ya mwisho.
Maliza ya mwisho. Limeisha bwana.
Ah, ni dule nimeshashinda. Limeisha hapa. Hapa limeisha. Sawa, umesikia? Umeona mchezo wanavyocheza? Mchezo unachezwa hivi. Mimi nilishindwa kuwa nalo ile pikipiki kwa sababu nilikuwa na changamoto, nimefiwa Kigoma. Unajua eh? Sasa mtaani hakuna vijana nayowaamini. Nikiwagea lile wangelichezea chezea wangeniharibia. Kwa hiyo nikasema nimtafute boya anishikie. Ndio nikaja kwa hapa nikacheza uzembe ili ule. Umeona eh? Ningesema nilipaki sehemu, ningeanza kulipia kwa siku buku. Ingekuwa 14,000 ndani ya wiki mbili, lakini wewe umenishikia bure.
Ningeuza.
Sasa mbona kadi sijakupa? Kwani mimi fikiri sina akili? Eh? Mimi na akili ndio maana sijakugea kadi.
Sasa sawa, tufanye kitu kimoja. Pikipiki yako si ushaipata? Tufanye kitu kimoja. Pikipiki yako si ushaipata?
Ndio.
Na ungesema ungepaki wangekulipisha elfu ngapi?
14,000 kwa sababu kwa siku si buku we.
1000. Kwa 14,000.
14,000.
Sasa mimi sitaki 14,000, mimi nilipe 7,000.
7,000 ya kazi gani sasa?
Si ya parking?
Wewe kwani ulikuwa utumii kuendesha endesha, unaliangalia kutwa nzima, si ulikuwa unaliona? Kujisikia faraja kumiliki chombo cha moto? Wewe bwana vipi wewe? Yaani mimi wewe hata tukitaka mwili mwili unifunge mchezo.
So unazingua. Kwa hiyo sasa umeona hakuna sehemu yoyote ya kutunzia pikipiki yako mpaka umfuate uje hapa maskani, si ndio? Hivi vipi ungempa mtu dei waka labda angefanya kazi zake angekuingizia pesa?
Mimi nimeona vijana sasa hawatunzi pikipiki, ndio maana nikasema ngoja huyu akae naye hapa kwa sababu najua hawezi kuendesha endesha, hii kazi yake kucheza kamari.
Hizo dharau sasa. Hizo dharau. Je, tungetoa matairi tungeuza ingekuwaje?
Sasa samahani ndugu yangu. Naomba unisaidie kitu. Pikipiki ziko mbili hapa.
Dharau kweli.
Wewe unajua kuendesha pikipiki? Nikuomba unisaidie bwana moja hiyo. Hapo nyumbani afu takugea hela boda kurudi, au sio?
Haina shida, haina shida.
Nashukuru sana. Mwambie huyu jamaa bado sana game.
Sasa mwanangu usirudi tena mazingira haya.
Oya. Kuna mwana 2,000 hapa nkale.